Wa fedha, mkurugenzi wa mawasiliano, afisa habari, mkurugenzi wa wanachama na maeneo mengine kadha wa kadha ambayo tuliyatangaza. Tulipokea mapendekezo au maombi mengi, na sisi kama Club Young Africans, mimi pamoja na kamati yangu ya utendaji tuliteua a small committee ambayo ilikuwa na jukumu la kupitia maombi hayo ya ajira, na baada ya kupokea maombi hayo, kamati hiyo ilianza kufanya kazi, ikafanya mapitio ya watu wote waliomba nafasi hizo, na mwisho wa siku ikapatikana idadi ya watu ambao walikuwa na vigezo vyote, na mwisho ikafanyika zoezi la interview ambalo zoezi hilo lilifanyika hapa kwenye hoteli ya Serena katika siku mbili zenye mfuatano, siku ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki iliyopita. Zoezi hilo la interview lilikwenda kuleta majibu ya maeneo ambayo Young Africans ilikuwa inahitaji watu na watu hao ambao waliweza kuomba kwa vigezo husika. Leo kwa heshima na taadhima tunakuja mbele yenu wanachama na wapenzi wa Club Young Africans, lakini wa Tanzania kwa ujumla, kumtambulisha Andre Mtine kuwa CEO wa Club Young Africans. Andre Mtine ni raia kutoka Zambia, majirani zetu, lakini pia na historia kubwa sana ya mpira wa Afrika. Andre Mtine amekuwa akihudumu nyanja kadhaa za mpira kuanzia mwaka 1988 nchini kwao Zambia, akihudumu katika vilabu kadha wa kadha katika nafasi tofauti: Bidco United, Zesco United, Wanderers zote za nchini Zambia, lakini pia amehudumu katika idara ya fedha ya Federation ya Zambia kama treasurer, akiwa na background ya finance, lakini pia amehudumu katika level kadhaa za CAF ikiwemo kwa match commissioner, lakini pia mjumbe wa bodi ya fedha au finance committee ya CAF. Lakini miaka hivi karibuni ya takriban miaka 12 amehama kutoka nchini kwao Zambia, akawa na majukumu makubwa katika moja katika club kubwa Afrika ya TP Mazembe. Amekuwa pale kama mtendaji kwa miaka 12 akivuna experience kubwa kutoka katika club kubwa Afrika, lakini pia akitumia nafasi hiyo kuifanya klabu hiyo ifanye vizuri ndani ya mipaka ya Congo DRC, lakini nje ya mipaka ya Congo kwa maana mashindano ya kimataifa. Nafasi hii anakwenda kuichukua kama CEO wa klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili, mkataba ambao utampa nafasi ya kuihudumia klabu hii na kutumia experience yake kuifikisha Yanga mahali ambapo wanachama wapenzi na wapenda michezo nchi hii wanataka kuiona Yanga ikifika. Ni imani yetu sisi kama secretary, kama Excom au kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans, imani yangu kwamba Andre Mtine atakwenda kuongeza thamani kubwa kwenye klabu yetu na experience yake itakuwa ni sehemu muhimu sana ya kuipeleka klabu hii kwenye mafanikio makubwa. Mafanikio hayo tunayozungumza ni ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kama nilivyosema experience yake nje ya Tanzania, nikizungumzia mashindano ya kimataifa ya kupitia CAF, itakwenda pia kuijenga klabu yetu. Kwa ufupi, namtambulisha Andre Mtine kuwa CEO mpya wa klabu ya Young Africans effective immediately. Nichukue fursa hii, I would like to take this opportunity to welcome you, Andre, to this club, the biggest club in Africa, the most decorated football club in Tanzania, the club that has the history above all, the club that has been in every part of our independence, the fight for independence, the club that has raised the football of Tanzania to the next level, and the club is Young Africans. I would like to take this opportunity to introduce you as our CEO, and please, I'm going to give you a few minutes to introduce yourself and have a word with our media guys. Please, Andre Mtine.
Thank you, Mr.
Thank you.
Assalamu alaikum. All protocols observed. It is indeed a pleasure and honor for me to be standing here today as the new CEO of Young Africans Football Club. Young Africans Football Club, as the president has said, has a tremendous history. And people were saying to me, why Yanga? And I said, Yanga ni timu kubwa. That's why Yanga. Without the history of Yanga, those who were part of the formation of Yanga in 1935, those who managed Yanga going forward, I wouldn't be standing here today. And indeed, the current leadership. This club grew from nothing to something. And for this, I'm grateful, and I have this opportunity to work with Yanga. I want to say that I indeed have been in football for many, many years as a club administrator, as a coach. Many don't know that I have this background. As an executive member of the Football Association of Zambia, as treasurer of the Football Association of Zambia, as match commissioner for CAF. I came here many years ago and commissioned a match of Moro United. I have been at Nkana as an executive member and on the board of directors, Power Dynamos as an executive member, to mention a few teams in Zambia, and of course Zesco. I came here twice or thrice for camping with Zesco. At that time I was on the technical bench. And then I joined TP Mazembe and rose through the ranks over the 12 years to finally deputize Mr. Frederick Kitenge, the CEO. So that is my background. And given the background and foresight of Yanga through President Engineer Hersi, I believe that together we can, to steal from Barack Obama, and continue to drive this club forward so that we can achieve a lot of success, do well in Africa. And by the way, before I finish, I'd also like to pay tribute to the fans of Yanga, without whom the club wouldn't be here today. I appreciate that Yanga has one of the biggest support base, branches all over the country. And without these fans pushing forward the team, Yanga would not be where it is today. So I'd like to pay tribute to you, and I look forward to engaging with you, working with you, and to working with Engineer Hersi and the Executive Committee of Yanga. Thank you. Sorry? Oh, yes. Yes. Yes, yes. Sorry, I was a little carried away thinking about Mwananchi. I'd like to wind up by saying this. Mimi ni mwananchi kindakindaki. Daima mbele, nyuma mwiko. Thank you.
Sasa zoezi linalofuata, President atamkabidhi jezi.
Jiamini leo, chekecha mkwanja.
Andre, hiyo ndio jezi yako, kwa sababu wewe umesema ni mwananchi kindakindaki. Bado huyu ndio CEO mpya wa Young Africans. Mrithi wa Senzo Mbatha huyo. Andre ni gwiji kabisa wa soka hili la Afrika na Young Africans. Kama mnafahamu, Young Africans na nyinyi mmesikia ni club kubwa kabisa Afrika, lakini sasa wanakwenda duniani. Sasa wanahitaji mtu ambaye anajua.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.